Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Sekta binafsi ni sekta muhimu hasa katika taifa lolote, kwa kuwa mchango wake kwa kiasi kikubwa umekuwa ukileta maendeleo na serikali peke yake haiwezi, pamoja na nguvu ambayo inawekeza katika sekta binafsi kwa pamoja ndio ambayo inaleta maendeleo hayo. Na maendeleo ya sekta binafsi pamoja na ushiriki wake hasa katika miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa na taifa ama nchi husika ni muhimu kujadili, na ushirikiano huu ambao unafanywa ikiwa ni jambo la msingi. Na tuko hapa na mkurugenzi wa sera pamoja na utafiti kutoka TPSF Kennedy Rwehumbiza ili kufahamu na kuzungumza zaidi kuhusiana na hili. Karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na ni muhimu pia kuangalia tathmini ya maendeleo ambayo yamefanywa hasa na sekta binafsi nchini. Tukianzia hapo kwa hali ya tathmini pengine unaona imeshiriki kwa kiasi gani?
Nashukuru. Kwanza labda kwa haraka haraka nizungumzie taasisi ya sekta binafsi ni nini kwa dakika chache. Taasisi ya sekta binafsi ni sauti ya sekta binafsi, ni taasisi ambayo imeanzishwa na vyama vya kisekta vya biashara kwa maridhiano na serikali kwamba kuna haja ya kuwa na sehemu moja ambapo sekta binafsi wanaweza wakakutana ili kuweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya sekta binafsi hapa nchini. Ndipo ikazaliwa taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Lakini kimsingi haya yote yanaanzia miaka takriban 38 iliyopita kama mwaka 1986 ambapo serikali iliamua kwamba sasa kuna haja ya kutoka katika uchumi wa kijamaa na kuanza kuingia katika uchumi wa soko. Ndipo rasmi sekta binafsi ikaanza kushiriki katika shughuli mbalimbali za uchumi nchini hapa. Sasa nikijibu swali kwa maana ya maendeleo
Tangu wakati huo ambapo ilianzishwa.
ya tangu wakati huo mpaka leo, nadhani wewe mwenyewe ni shahidi hatua zilizopigwa.
Yes.
Ukiangalia kwa maana ya ukiangalia tu tathmia ya habari kwa vyombo vya habari sofa ambavyo tunavyo kipindi hicho mpaka leo, hakuna ongezeko kubwa sana. Ukienda kwenye upande wa mashule, ukienda kwenye upande wa mahospitali, ukienda kwenye usafiri, hakuna ongezeko kubwa sana la ushiriki wa sekta binafsi katika maeneo hayo. Lakini kwa kutumia tu takwimu mbalimbali ambazo zinatumika za kiuchumi, kwa mfano ukiangalia mikopo ambayo inatolewa kwa mabenki yetu hapa ndani kwenda kwa sekta binafsi, iko ni kiashiria kikubwa ambako kinatumika sana katika kupima ushiriki wa sekta binafsi katika shughuli mbalimbali za uchumi. Mikopo imeendelea kuongezeka hata kwa kipindi cha hivi karibuni mpaka Juni mwaka huu, mikopo inaongezeka kwa asilimia karibia 16.3. Hiyo inaonyesha ni namna gani sekta binafsi wanashiriki kamilifu katika kuzalisha na hivyo kutafuta namna mbalimbali ya kupata mitaji. Lakini pia ukiangalia uwezo wetu sasa kama nchi ya kuweza kuuza bidhaa zetu tunazozalisha nje ya nchi. Ukiangalia kwa kipindi cha 2003 mpaka 2023 mauzo ya nje yameongezeka maradufu kutoka takriban dola bilioni 1.1 mpaka 7.4. Ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani sekta binafsi inashiriki na maendeleo yake kwa ujumla katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu.
Yes, ukijaribu kuangalia sasa, umesema kumekuwa na ukuaji wa sekta binafsi lakini ukiangalia nchi yetu ni kama kuna shida hivi ya sekta binafsi kuwa na nguvu, ukiangalia ukifananisha na nchi nyingine kwamba tumaini kubwa ama tegemeo kubwa la nchi limekuwa ni kwenye sekta ya umma, na hata ukiangalia mtazamo huo huo umekuwa hata kwa wananchi, mtu akisoma akimaliza anafikiria kuajiriwa kwenye ofisi za umma ama kwenye taasisi za umma, na hata ukiangalia serikali inafikiria zaidi mapato ya wale watu ambao wanapata mishahara ambao wamepata ajira ambazo ziko rasmi ambazo nyingi ni kwenye ofisi za umma.
Yes.
Hakuna mazingira ya kwamba sekta binafsi zaidi kuliko sekta, yani sekta binafsi kwanza, alafu sekta ya umma inakuja baadaye. Unakuta serikali hiyo hiyo inatoa huduma, inafanya biashara, inajenga miradi, inaendesha yenyewe, kila kitu inafanya yenyewe. Shida ni nini hasa? Ama ndio ujamaa?
Nadhani kwa kiasi kikubwa sio kweli. Sio kweli, nadhani ni mtazamo tu, ni mtazamo sio kweli kwa haya ambayo unasema, ni mtazamo.
Sio kweli kwamba
Kwa kiasi kikubwa sekta binafsi ndio inaendesha uchumi.
Kwamba sekta binafsi haina nguvu.
Kwa kiasi kikubwa sekta binafsi imejikita katika kila nyanja ya uchumi wetu. Nenda kwenye kilimo, nenda kwenye viwanda, nenda kwenye madini, nenda kwenye kila sekta, nenda sekta ya fedha, sekta binafsi wako huko kote. Ni mtazamo tu wa kifikra, ndio maana nasema sio kweli. Kwa maana ya ajira tu ukiangalia zaidi ya 90% ya ajira zote ambazo tunazo hapa nchini zinatolewa na sekta binafsi. Serikali inaajiri asilimia 2.8, 2.5 ya ajira zote ambazo tunazo ya vijana wenye umri wa zaidi ya miaka 15. Ukiangalia takwimu za NBS ambazo zimetolewa kwa mwaka 2021, 2020, 2021, wanafanyaga survey yao ya wanaita Integrated Labor Force Survey, ambao wanakusanya taarifa mbalimbali za nguvu kazi na ajira. Sekta binafsi, kilimo kinaajiri karibia asilimia 58.4, wakaitenga sekta binafsi ambayo jishughulishi kwenye kilimo karibia asilimia 25.8 nukta kadhaa hapo. Sekta ya umma inaajiri asilimia 2.5 kama sio nukta nane. Kwa hiyo unaona si kweli, ndio maana nasema si kweli kwa maana hiyo.
Sekta binafsi umesema nguvu yake ni ipi? Kwa sababu tunaona bado hatujawa na mapinduzi makubwa ya kiuchumi ambayo tulikuwa tunatarajia ingeletwa na sekta binafsi hiyo ambayo unasema kwamba imefanya vizuri katika hayo maeneo uliyoyataja.
Sijui ni kwambiaje na ungetamani uone mapinduzi ya namna gani? Yes, kuna maeneo ambayo bado sekta binafsi yetu ya ndani haina uwezo wa kuingia. Kwa mfano kwenye miradi ambayo inaendelea, serikali ndio imeweka nguvu na bado, lakini naona kuna tumeona inaikaribisha sekta binafsi kushiriki katika maeneo hayo.
Yeah.
Lakini kimsingi kwa maana ya kuwa ndio injini yenyewe ya kusukuma uchumi, hilo limethibitishwa na sekta binafsi katika nyanja mbalimbali. Naendelea bado kusema hivyo, kila eneo ambao unaosema tunafanya vizuri kwenye makusanyo yetu ya ndani ya kodi, asilimia 70 ya makusanyo, zaidi ya asilimia 70 ya makusanyo yote ya kodi yanatokana na kodi zetu, ambazo asilimia kubwa ni kodi za, of course, kuna kodi za makampuni, kodi za ongezeko la thamani, kuna kodi za kwenye mishahara na vitu kama hivyo. Lakini hii mishahara ambayo inakatwa kodi, kumbuka asilimia karibia 90 na kitu wameajiriwa na sekta binafsi. Bidhaa zinazozalishwa na kutozwa kodi ya ongezeko la thamani zinazalishwa na sekta binafsi. Kwa bado tunajinadi kama sekta binafsi, zaidi ya asilimia 90 ya mapato ambayo yanapatikana ndani kwa ajili ya kuchangia katika bajeti kuu ya serikali inatokana na sekta binafsi.
Tukirudi kidogo kwenye historia, sekta ya umma ilikuwa ni tunaweza kusema ni jambo ambalo lilijenga misingi ya uchumi wa taifa letu, kwa maana ya mtazamo na sera yetu ya ujamaa.
Ndio
Miaka hiyo nafikiri unakumbuka, vitu vingi sana vilitaifishwa, lakini baadaye alipoingia Mzee Mwinyi akaanza kuleta hiyo hali ya kuruhusu watu wafanya biashara kuibuka na soko huria na vitu kama hivyo, jambo ambalo liliendeleza Rais Mkapa na wengine waliofuatia.
uchumi wa soko rasmi, Mkapa na
Lakini kama mtaalamu na mchambuzi wa sera na masuala ya uchumi, unaona ni kwa kiasi gani tumeondoka katika ile hali ya kutegemea zaidi, na hoja yangu ndipo ilipokuwa hapo tangu mwanzo, ile hali ya kutegemea zaidi serikali ifanye ama sekta ya umma ifanye. Kwa mfano tunaona kama hivi sasa tuna miradi mikubwa kama hivi SGR, tuna mradi wa mabasi yaendayo haraka na vitu kama hivyo. Unakuta serikali imejenga miundombinu, itajenga miundombinu ya reli, itaweka treni, itaweka kila kitu, itaendesha yenyewe na vitu kama hivyo. Ni kwa kiasi gani tumetoka katika hiyo hali na kuona sasa kwamba sekta binafsi unayozungumzia inakuwepo, lakini inakuwa na nguvu ile ambayo inakusudiwa?
Kimsingi lazima tukubali nafasi ya sekta ya umma na nafasi ya sekta binafsi. Sekta ya umma na nafasi yake. Hata ukiingia kwenye nadharia mbalimbali za kiuchumi, Jukumu la serikali ni kuhakikisha kuna miundombinu ambayo itachochea ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi, ikiwemo hii ambayo tunaizungumza, reli, barabara na mengineyo.
Yes.
Hilo ndio jukumu la serikali. Ila namna ambavyo tunaendelea kuendelea, sekta binafsi taratibu inakaribishwa nayo kuanza kuchagiza uwekezaji katika maeneo hayo ambayo kimsingi kulingana na nadharia mbalimbali ni majukumu ya sekta ya umma. Sekta binafsi ni kukamatia fursa na kuanza kuzalisha, si ndio?
Yes.
Ndicho ambacho tunakiona. Niambie kiwanda gani kinamilikiwa na serikali sasa hivi kikubwa ambacho unakijua kinamilikiwa na serikali
Vipo viwanda vingine vilikuwa vya kihistoria kama kiwanda cha Urafiki.
kinazalisha nini sasa hivi? Ninachojaribu kusema ni nini? Sekta binafsi imekamatia fursa. Sisi ndio tuna viwanda vya unga, sitaki kumtaja nani anazalisha. Sisi ndio tunazalisha, tumeingia kwenye kuchimba madini, yani kwa maana unafahamu.
Unaruhusiwa.
Unafahamu. Sisi ndio tuko kwenye madini, sisi ndio tupo kwenye sekta ya fedha, sisi tupo kwenye kila nyanja ya uchumi tunazalisha.
Yes.
Kwa kuna maeneo of course kwa uwezo wa sekta binafsi yetu, lakini pia kwa maslahi pia ya kitaifa yanahitaji serikali yaendelee kuweka mkono wake pale.
Yeah. Labda niiweke hivi Kenneth. Kuna ile hali tunaona kwamba tukisema kwamba hili taifa limetengeneza sekta binafsi imara, tunaona kwamba katika kila kipindi fulani tunatengeneza aidha mamilionea au mabilionea. Sasa swali linakuja, kama sisi tunasema kwamba sekta binafsi ina nguvu, tunaweza tuka identify mamilionea mabilionea ambayo nchi imetengeneza hivi karibuni, ama ni wale wale ambao tumekuwa tukiwasikia? Tunatamani kuona kama tukisema yes, sekta binafsi ina nguvu, tuone kwamba kila baada ya muda fulani tunatengeneza matajiri, kama ambavyo tunafahamu mataifa mengine ambayo tunasema kwamba hayo yako vizuri kwenye private sector, tunaona kabisa wanazalisha mabilionea kila kukicha na watu wanaibuka.
Kina nani hao?
Tukiangalia mataifa kama vile Marekani, tuna a good number of billionaires. Tukiangalia mataifa mengine kama vile China, tuna mabilionea wa kutosha. Sasa ni katika mazingira gani ambayo tunaweza kusema kwamba sekta binafsi ina nguvu ikiwa bado hatuoni kwamba wafanya biashara wakitoka katika hatua moja na tukiona wakikua na kuwa mamilionea na mabilionea?
Nitaijibu kwa maana mbili. Maana ya kwanza, hakika hata sisi kwa upande wa sekta binafsi jambo hilo limekuwa ndio kilio chetu kwa serikali, kwamba inabidi sasa tukiwa tunakutana kwenye mijadala yetu tunaambiana na serikali, unajua nini, wenzetu wamepiga hatua. Ukimwona Mchina amekuja kuwekeza hapa, kuna mkono wa serikali kumwezesha kuja kuwekeza hapa. Wanaowezesha mpaka kwenye kama wanazalisha kule na kuexport bidhaa zao kuja huku, kuna namna ambavyo wanawezeshwa kuhakikisha wanayafikia ya masoko. Tumekuwa tukizungumza kwa namna hiyo na mijadala hii inaendelea na serikali, na tunaamini ni jambo ambalo linaweza likachukuliwa na serikali na likafanyiwa kazi, kwa maana sasa serikali ishirikiane na sekta binafsi kutengeneza mabilionea wetu, tutengeneze makampuni yetu. Haya makampuni tunayosikia ya India ya wapi ni watu binafsi ambao wamewezeshwa na serikali ya India kuweza kupenya katika masoko mbalimbali duniani. Kwa na sisi tulikuwa tunafikiria hivyo na tunatamani iwe hivyo. Kwa nilitamani niliweke hivyo kujua kwamba ni concern ambayo na sisi tunayo kama sekta binafsi. Lakini kwa maana sasa ya pili, sio kwamba tupige hatua, sekta binafsi inapiga hatua ukilinganisha huko tulipotoka inapiga hatua. Ukiangalia idadi ya viwanda tunavyokuwa navyo, uzalishaji wetu kwenye viwanda tunaokuwa navyo, idadi ya watu ambao wanaanzisha shughuli mbalimbali za uchumi inaendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali ya uchumi, maeneo ambayo yalikuwa bado hayajaguswa, inafanyika hivyo.
Yes.
Kwa kuna hatua inapigwa, lakini tumekuwa tukiendelea kujihoji kama sekta binafsi, tuna nguvu ya kuweza kuteka masoko mbalimbali ya kikanda, tuna nguvu ya kuweza kuteka masoko ya kimataifa. Bado jibu ambalo tumekuwa tukitoka nalo ni kwamba jambo hilo bado ni nguvu hiyo hatuna, lakini bado tumekuwa tukishauriana na serikali kuona haja ya kutengeneza mipango na Na kuweka nguvu za makusudi kabisa kuhakikisha kuna watu wachache tunawapa kipaumbele cha kisera, sawa, ili tuhakikishe tunaweza katika masoko mbalimbali kikanda na kimataifa.
Yeah.
Ndilo jambo ambalo tunajadiliana na serikali katika kila vikao ambao tunafanya nao, hasa katika kuhakikisha tunakuwa shindani kwenye masuala ya biashara kikanda na kimataifa.
Yes.
Unasimamia masuala ya sera pamoja na utafiti. Ni maeneo gani hasa ya kisera ambayo bado mnadhani yana changamoto kwa sekta binafsi kuendelea kukua kama matazamio yenu?
Okay. Kwenye sera kuna mambo mengi. Nitaongelea kisera, kuna mambo mengine ni ya usimamizi tu, utaratibu, na kila sera inakuwa na mapungufu yake, lakini kimsingi changamoto kubwa sana ya sekta binafsi imekuwa ni gharama za kufanya biashara na za uzalishaji. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sekta binafsi. Nitalirudisha pia kwenye maana ya sera, lakini changamoto ya pili kwa sekta binafsi imekuwa gharama za kurasimisha pia, kurasimisha biashara zetu. Ndio maana unakuta asilimia kubwa sana ya sekta binafsi bado iko kwenye sekta ambayo sio rasmi.
Rasmi.
Lakini pia tunaongelea mambo ya uwezeshaji mbalimbali wa kisera, kwa maana vivutio katika maeneo mbalimbali maeneo mbalimbali katika sekta zetu za uchumi, kama ni kwenye kilimo, kama ni kwenye kuwekeza kwenye viwanda, kama kwenye sekta mbalimbali, bado kuna maeneo ya kisera ambayo yanatakiwa kufanya kazi. Kuna hatua kubwa imepigwa ya kisera, imepigwa hatua kubwa sana na serikali kupitia mipango mbalimbali, kupitia sera zetu mbalimbali za kuvutia uwekezaji. Kuna mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara Mkumbi, kwa Kiingereza tunaoita Blueprint for Regulatory Reforms, ambao ulikuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, sasa hivi unasimamiwa na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Mpango huo ulikuwa umeainisha maeneo mbalimbali ya kuboresha maeneo ambayo kuboresha kwa maana ya sera, sheria zetu, kupunguza tozo mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna hatua zinapigwa kupitia hata kituo chetu cha uwekezaji, kutangaza vivutio ambavyo tunavyo, kuendelea kuishawishi serikali kuendelea kutoa vivutio zaidi. Lakini bado ukikaa na sekta binafsi wanaona kuna vivutio vinatakiwa viendelee kuboreshwa zaidi. Wengine wanaona miaka 5 inayotolewa kupata vivutio vya kikodi bado ni michache.
Yeah.
Wanasema kwa nini tusitoe muda mrefu mpaka miaka 10? Na wengine wanasema kwenye kodi ya ongezeko, kodi ya mapato, ili kuvutia uwekezaji, kwa nini isipungue kutoka asilimia 30 ya sasa hivi ishuke iende mpaka asilimia, wengine wanasema 20, wengine wanasema 15, kulingana na uhitaji wa uwekezaji katika sekta husika. Watu wanaona kuna vitu kama hivyo vinatakiwa vifanyie kazi. Lakini kuna mambo mengine mbalimbali ya kisera ambao bado ni kwa mfano tu kwa sekta binafsi kutaka kwenda kuwekeza nje. Tusiangalie tu kuwekeza ndani. Soko la ndani bado linaweza ikawa litoshi, linaweza likawa ni limeshavamiwa na watu wengi. Kwa mfano wawekezaji mabenki anataka kwenda kuwekeza nje, tunaona CRDB sasa hivi yuko Kongo, yuko nchi za majirani zetu.
Yes.
Tunawezaje kutengeneza sera ambazo zinaweza kushawishi mabenki kwenda kuwekeza huko? Si mabenki tu, hata makampuni mengine kwenda kuwekeza. Tunaona Kenya inakuja hapa inawekeza. Kuna sera za makusudi ambazo zimefanya Kenya ije kuwekeza Tanzania. Na sisi kama taasisi ya sekta binafsi na wadau wetu tumekuwa tukiainisha baadhi ya sera ambazo zimewawezesha wenzetu kutoka na kwenda kuwekeza nje ya nchi.
Sawa sawa. Nimkumbushe tu mtazamaji wetu kwamba ikiwa wewe hujaajiriwa serikalini au hufanyi kazi kwenye sekta ya umma, maanake wewe uko kwenye sekta binafsi, na hapa ndio tulio wengi. Hata sisi ambao tuko hapa Azam TV, sisi pia tuko kwenye sekta binafsi. Wewe ambaye unauza mihogo, una biashara yako ya genge, shughuli kako, wewe pia uko kwenye sekta binafsi. Sasa tunataka tujue kutoka kwako pia, maoni yako ni muhimu, tuambie ni changamoto zipi ambazo unaziona zipo kwenye sekta binafsi ambazo serikali inatakiwa kuzifanyia kazi Unaweza ukatumia namba ya simu 0763809770. Unayo pia nafasi ya kutupigia live, kutupa mchango wako katika mjadala ambao tunaendelea nao hivi sasa. Najua wapo wafanyabiashara mbalimbali ambao wanatufuatilia na watu ambao pia kwenye sekta binafsi, lakini hapa studioni tuko na Kennedy Ruhumbiza. Huyu ni mkurugenzi wa sera na utafiti kutoka taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF, mbona mwamvuli ambao unaunganisha watu wote sisi ambao tupo kwenye sekta binafsi. Wakati huu ambao tunasubiri maoni yako, tuendelee hapa. Tumezungumza namna gani, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na hizi sera ambazo zinafanya watu wa Tanzania waweze kuwekeza hata nje ya nchi, lakini unadhani shida hasa iko wapi Kennedy? Shida hasa irekebishwe katika eneo gani? Ukiachana hiyo, sera zinaweza zikawepo, lakini vipi kuhusu utekelezaji wake? Ama ni kitu gani ambacho kinaweka, kama sera ndio zinazohitajika, nini ambacho kinaweka ugumu wa kutengeneza hizo sera nzuri ama kuziboresha? Ama shida hasa iko sehemu gani?
Kama sekta binafsi, hivi vikwazo ambavyo vipo katika mifumo yetu ya kisera, tunaelewa wakati mwingine changamoto iko wapi, kwa maana ya serikali kuweza kuridhia kufanya mabadiliko ili kuweza kuchochea ushiriki wa sekta binafsi. Kuna wakati mwingine unakaa chini unatafakari, na mkiwa mnajadiliana basi unaona kabisa changamoto iko hapa. Changamoto kubwa ambayo tunayo kama nchi sasa hivi imekuwa ni kubalance mahitaji ya sasa. Sawa?
Ndio.
Ndio changamoto ambayo mahitaji ya sasa na yale ambayo tunaweza na manufaa ambayo tunaweza tukapata baadaye baada ya kutekeleza sera mbalimbali. Ndio changamoto yetu kubwa. Na naweza nikakupa mfano. Unaweza ukaenda kama sekta binafsi kushauriana na serikali.
Yes.
Kwa mfano umeenda Wizara ya Fedha, unasema mimi nafikiri mkiondoa kifungu hiki cha sheria, mkikiboresha, mkaniruhusu mimi kuwekeza ndani ya miaka 3, 4, 5, sawa, tutazalisha ajira kiasi hiki, tutazalisha mapato zaidi kiasi hiki, sawa, na hatimaye utarejesha kile ambacho umepoteza miaka 2 3 iliyopita. Kwa mfano useme unaenda unamwambia waziri wa fedha, naomba tupunguze kodi ya mapato ya makampuni 30% ishuke iende 20%. Maana yake ni nini? Sasa hivi wanaenda kupungukiwa kwenye makusanyo yao kwa takriban asilimia ngapi? 10 tuseme, kama inashuka mpaka kwa yale mapato ambayo walikuwa wanayakusanya kutoka kwenye kodi ya mapato ambayo inatozwa kwenye makampuni, si ndio?
Yes.
Lakini sekta binafsi tunawashawishi kwamba ukifanya hivyo nitaweza kuwekeza kwenye sekta X na ndani ya miaka 3, 4, 5 nitakuwa nimezalisha ajira, nimezalisha zaidi na wewe utakusanya zaidi kwenye faida ambayo ndio. Kwa hiyo changamoto imekuwa nani anamwamini mwenzie? Kuna issue ya uaminifu, issue ya kukubali kwamba ni kuna principles za uchumi zinaweza kuhakikisha hilo likatokea, lakini mwisho wa siku serikali inataka kutoa huduma, iendelee kutoa huduma, inahitaji makusanyo, inahitaji mapato.
Yes.
Kwa kubalance hayo mambo ndio imekuwa tatizo kubwa sana. Lakini kuna sera ambazo tunazo zinanyima uwezo sekta binafsi kwenda kuwekeza mataifa ya nje. Zipo, ni discussion ngumu kidogo nikiingia kwa maana ya technicality ya hizo sera, lakini zipo ambazo zinafanya iwe haihamasishi mtu kwenda kuwekeza nje.
Yeah.
Na hili hilo litokee, ina maana serikali lazima iforgo mapato ambayo inayakusanya sasa hivi kwa kuhakikisha hiyo sera inabaki ilivyo sasa hivi.
Yani kivipi?
Kwa mfano, unataka nidadavue zaidi kuingia kwenye technicality, lakini kimsingi tuna kwenye sheria yetu ya mapato kuna kifungu ambacho kwa mfano kampuni imeamua kwenda kuwekeza nje ya nchi
Yes.
na ikatengeneza faida nje ya nchi, Sawa. Ile kampuni kwa mfano inamilikiwa na kampuni mama iko Tanzania. Kwa ile ni branch yake iko tuseme iko Rwanda.
Kampuni tanzu.
Tanzu iko Rwanda. Ile inatengeneza kule faida. Wanahisa wapo Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kule ikitengeneza faida na ikaamua ile faida iendelee kuiacha pale, wapanue uzalishaji wao pale, waendelee kupenya katika kila kuongeza wigo wa wateja na vitu kama hivyo. Sheria zetu kuna namna zinakataa, zinaitaka ile faida
Yeah.
Irudi nyumbani.
uirudishe huku nyumbani ili iweze kutozwa, na ikirudishwa huku nyumbani ikionekana kampuni ya nyumbani imetengeneza faida, basi baada sasa ya kukusanya na kujumlisha mapato yote, kwa ile kampuni ya nyumbani inaonekana imetengeneza mapato na kodi ya mapato inachukuliwa katika faida ile. Lakini kwa wenzetu majirani, kwa mfano Kenya, ukija kuwekeza hapo ukatengeneza faida hapa, hawana habari na faida ambayo unaitengeneza huku, hawana hiyo habari. Waganda kuna utaratibu ambao wanaangalia ni mpaka pale ambapo wewe umeamua kutoa wanaita nini, gawio kwa shareholders wako, ndio watatoza, ndio watakata pale.
Dividend.
Yes, dividend ndio watakata pale mapato. Sawa, sisi huku huo umeileta, hujaileta, tunaashumu umeileta na umetoa. Yaani umeileta kwa tutachukua kwenye nani? Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa katika hali kama hiyo unakuta mtu anaona kuna haja gani ya kwenda, huoni makampuni makubwa ambayo wanataka kuja kuwekeza Tanzania, ama huoni wa Tanzania ukitaka makampuni makubwa kwa maana ya kutaka kuja kuanzisha HQ zao hapa, headquarters zije kuanzishwa Tanzania, lakini nyingi unaona zinakimbilia Kenya. Ujiulizi kwa nini? Kuna sera kama hizo ambazo zinafanya Kenya ionekane attractive ukilinganisha na, kwa sababu ukija kuweka Tanzania hapa ukawa una taasisi tanzu duniani huko, tutachukua huko kila sehemu, si unaelewa?
Yeah.
Yes. Kwa kuna vitu kama hivyo ambavyo tumekuwa tukizungumza na wenzetu upande wa serikali. Kwenye mijadala unaona kuna kama mnaelewana, lakini kuna issue ya kubalance sasa, nikiachia na ufinyu wa base yetu ya mapato
Yeah.
Walipa kodi.
leo lipa kweli inakuwaje? Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaendelea kujadiliana nao na kuona namna gani bora ya kuendelea kuboresha sera zetu, na tunaona matunda, bado watu wanaendelea kuja. Kuna maeneo ambapo kodi imepunguzwa ya mapato 25%.
Yes.
Kuna wengine kuna namna nyingi ambayo incentives tunazipata. Kuna sasa hivi ukitaka kuagiza bidhaa zako za mtaji kutoka nje, unaweza kuahirisha kupewa ahirisho la malipo ya kodi ya ongezeko la thamani ili uweze kuja kuzalisha hapa na serikali iweze kuja kukusanya baadaye unapozalisha bidhaa ambazo zinatozwa kodi ya ongezeko la thamani. Kuna unafuu unaopata kwenye kodi mbalimbali za forodha na vitu kama hivyo. Yeah, lakini kimsingi labda kwa maana ya lile swali la msingi, mambo ambayo kama sekta binafsi tumekuwa tukiyapigia kelele ni utabirifu na utulivu wa sera, ndio ambayo tumeona imekuwa changamoto kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kuna maeneo ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi taratibu. Hapa yenyewe kama mfahamu, ilikuwa kila mwaka wa fedha haujaanza lazima tukutane na wataalamu wa kodi kutoka taasisi hii Dodoma kwenda kuiomba serikali, jamani, tunaomba mwaka huu msituongezee ushuru wa bidhaa wanaoita excise, mnaona kwenye vileo, kwenye soda, kwenye maji, msituongezee mwaka huu. Pale tulikuwa tunatafuta utulivu wa kisera, lakini wametusikia.
Yeah.
Sasa hivi kuna utulivu wa kisera.
Kwa mantikio maana yake ni kwamba sera hazitakiwi ziwe zinabadilika badilika.
Badilika mara kwa mara.
Ndio maana yake, kwa sababu mwekezaji akikaa papangi mipango yake kwa kuangalia Januari itakuwaje, sijui mwaka wa fedha 2025 26 utakuwaje. Yeye anataka kuangalia 2030 2031, anaangalia kwa kipindi hiko. Hata anapoenda kuchukua mikopo yake benki wanaangalia namna gani Atakuwa na stable inflow ya nani
Na hizi sera zinatakiwa zitengenezwe muda gani, ni wakati gani na zikae kwa muda gani? Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi kuna mchakato wa kutengeneza dira ya mwaka 2050 ya miaka 25 ambayo pengine tulitarajia kwamba vitu hivi unavyozungumza ndio viende sambamba na mabadiliko haya ambayo yanatokea, sio?
Ya taifa maendeleo, yes. Kwa maana ya sera za kisekta ziendane na dira,
Na dira
haziwezi kuendana kwa maana ya, inaweza isiendane kwa maana ya muda, lakini kwa maana ya maono.
ndio nachozungumzia.
Kwa maana ya maono inaweza ikawa hivyo, inapaswa kuwa hivyo. Kwa maana ya dira yetu inaweka utashi wetu, matamanio yetu kama taifa katika nyanja mbalimbali za uchumi na maeneo mengine. Kwa sera zinatakiwa ziakisi hilo na zinafanya hivyo, isipokuwa kuna mapungufu tu ya hapa na pale kulingana na haya mambo ambayo nakwambia. Kuna mahitaji ya kipindi husika. Unaona kabisa hii sera inatakiwa iboreshwe iwe vile ambavyo wadau wanataka, lakini sasa tufanyaje na tumebanwa.
Yes.
Kuna vitu kama hivyo, lakini kimsingi sera lazima iwe inauishwa kuendana na wakati. Tumeona hivi karibuni sera yetu ya viwanda
Yeah.
ilitengenezwa mwaka 2003, imekaa miaka 20. Mambo mangapi yametokea katika tathnia katika mawanda ya biashara? Ni mambo mengi. Tumeingia katika masoko, makubaliano ya kimasoko katika maeneo mengi sana, ambao sera hile ilipaswa kuwa imeuishwa kuweza kuyaingiza haya katika mipango na matamanio ya serikali. Kwa labda niseme tu kimsingi sera inatakiwa iwe flexible, iwe inaakisi mazingira halisi. Kwa hata wakati unaitengeneza, uitengeneze katika kutazama kipindi hicho, kipindi cha mbali kidogo.
Yeah.
Usitengeneze katika kipindi ambacho
Kwa ajili ya kutibu tu mahitaji ya sasa.
yes, lazima uitazamie. Kwa unaweza ukaona kama inashabiana hivi kidogo na dira, kwa sababu sera ni matamko na inatoa direction ya wapi tunataka kwenda kama nchi.
Yes.
Yes.
Pamoja na hilo, hivi karibuni tumeona pia Rais akiunda tume ya kutathmini masuala ya kodi, na bila shaka umegusia pia swala la kodi. Ni mambo gani pengine kama TPSF mnatamani yatazamiwe na kamati hii ambayo imeundwa?
Kwanza sisi tunashukuru sana. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tukiliomba kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Katika kila vikao ambao tunavifanya au katika kila mjadala ambao utakuwa nao na wafanya biashara, swala la usimamizi wa kodi linaibuka kama namba moja. Watu wakilalamika kwamba mfumo wetu wa kodi ni kandamizi, mfumo wetu wa kodi hauchagizi ushiriki wa sekta binafsi katika biashara na uwekezaji, na wakiainisha maeneo mbalimbali ya mfumo huo. Lakini labda tuweke tu mfumo wa kikodi una mambo mawili, una sera na una usimamizi. Una sera yenyewe kwamba sisi kama nchi tuna kwenye kwa mfano sera yetu ni kwamba kodi ongezeko la thamani ni 18%. Hilo ni jambo la kisera na ina usimamizi wake. Nani anatakiwa kulipa, wakati gani unatakiwa kulipwa, kuilipa. Sawa, ndio pale unapoona watu wenye mauzo ya milioni 200, kuanzia milioni 200 ndio wanatakiwa kusajiliwa VAT.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo hayo. Sasa sisi tulichokuwa tunakiomba kwa muda mrefu imekuwa ni kuna haja ya kupitia tena huu mfumo wa usimamizi, hasa mfumo wa usimamizi. Tunasubiri kuona tume ile itakuwa ina majukumu gani, tena kuangalia pia na mfumo kwa maana ya sera zetu za kikodi, ama itaangalia tu mfumo kwa maana ya usimamizi. Na tuna sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 ipo sura namba 438 ambayo imeweka utaratibu wa kusimamia maeneo mbalimbali ya kikodi.
Yes.
Na hivi karibuni kama mmekuwa mkifuatilia, kilio kikubwa sana cha wafanyabiashara imekuwa ni namna gani sheria ile imekuwa ikitumika, na hasa kile kifungu cha cha 67 ambacho kilikuwa kinampa mamlaka kamishna kuweza kushikilia hata akaunti ya mfanyabiashara na kuchukua fedha kwenye akaunti ya
Yeah.
Zilizopo ndani.
mfanyabiashara kwa yule ambaye anakuwa ana madeni ya kikodi. Sasa ule utaratibu kama sekta binafsi tumefikiria na tunadhani sio utaratibu mzuri, kwa sababu mwisho wa siku ukichukua fedha za mfanyabiashara ambao unamdai kodi, ina maana ndio umemmaliza, hawezi kuzalisha. Watu tumeona wanafungiwa mashine zao za kutoa risiti zile za EFD ili kuwahimiza au kuwashinikiza waweze kulipa madeni yao ya kikodi.
Yes.
Sasa ukifunga mashine, ina maana unamwambia mtu asifanye biashara. Kwa asipofanya biashara hawezi kukulipa wewe, hawezi kuzalisha pato lolote. Kimsingi umemwokoa. Sheria zetu zinatoa nafasi hiyo kwa mamlaka yetu inayosimamia mambo ya mapato kuweza kushikilia mpaka akaunti, kufanya vitu kama hivyo. Kwa tunadhani tume hii itaenda kuangalia sasa maeneo hayo na namna gani bora ya kuyaboresha. Tumekuwa tukipendekeza namna bora ya kusimamia sheria zetu za kodi ili kuhakikisha serikali inapata stahiki yake, lakini mfanyabiashara na biashara zinaendelea kukua bila kuathirika.
Yes. Haya, tumeona pia katika ushiriki wa sekta binafsi umekuwa ukizungumzwa sana hasa kwenye miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imetengeneza. Tumekuwa na mega projects kama vile SGR ambayo Rais hivi karibuni amekaribisha sasa sekta binafsi kushiriki, lakini hiyo inatufanya tu reflect pia kwenye miradi mingine mikubwa ambayo inatekelezwa, kwa namna gani ambavyo sekta binafsi inahusishwa katika miradi hii na inakuwa sehemu ya miradi hii, ili pia kuweka ile uendelevu, sustainability ya miradi yenyewe.
Yes.
Tuanze na hili la SGR. Ni kwa namna gani sekta binafsi inaweza kushiriki, na nyie pia mmejipanga vipi katika fursa hiyo?
Ili la SGR kwanza nadhani tumeanza vizuri.
Yeah.
Tumeanza vizuri kwa maana ya hata sasa tulipo hapa, kanuni za namna gani sekta binafsi itashiriki katika mradi huu wa SGR zimetoka.
Ndio.
Kanuni wanaziita kanuni za matumizi ya miundombinu ya reli kwa nadhani kwenye kutoa huduma, nadhani ama kwa watoa huduma binafsi, yes.
Yeah. Watu wa huduma binafsi.
Wa huduma binafsi, yes. Kanuni za matumizi ya miundombinu ya reli kwa watoa huduma binafsi za mwaka 2024
Kutoa huduma binafsi.
Yes.
zimeshatoka, na lengo ya zile kanuni ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashiriki katika kuitumia ile miundombinu kwa maana ya kuweza kuwa na zile wagons, mabehewa, lakini pia vile vichwa vya yes.
Yeah. Locomotives.
Kwa hiyo kimsingi zile kanuni na zimetoka na zinatoa fursa hiyo, na sekta binafsi tayari kuna makampuni ambayo tayari yameshaanza kuonyesha nia ya ndani na ya nje, ikiwemo Habari mwenyewe ameshaonyesha nia kuwekeza kwenye upande wa mabehewa ya mizigo, kwenye usafirishaji wa mizigo.
Yes.
Kwa hiyo kama sekta binafsi nachojaribu kusema ni kwamba tuko tayari kushiriki na kwa vile serikali imeshaweka utaratibu wa namna gani wa kushiriki, tunadhani hiyo ni hatua kubwa na ni hatua nzuri kwa upande wetu.
Yes.
Lakini sasa kuna haja ya kukaa na kuanza kujadili mambo mengine, kwa sababu ile ni namna tu ya kushiriki, namna tu ya kutumia miundombinu, kwamba itakwambia unatakiwa ulipie nini, inatakiwa iwaje, gharama zinatakiwa ziwaje, lakini kuna kuingiza hizi locomotive tunazozungumzia, mabehewa tunayozungumzia, kuna kuingiza, kuna utaratibu, kuna vivutio ambavyo labda tunatakiwa tukae chini na kuvijadili kama havipo.
Yeah.
Na kama taasisi ya sekta binafsi tunachofikiria ni kwamba kutoka sasa tutachofanya ni kukutana na shirika la reli Pamoja na wadau wetu kuweza kudadavua zile kanuni, lakini pia kuangalia ni maeneo gani pia yanatakiwa yaendelee kupewa kipaumbele kwa maana ya vivutio, kuhakikisha watu wanaingia, makampuni ya sekta binafsi yanaingia katika uwekezaji kwenye miundombinu hii. Lakini kimsingi makampuni yapo ambayo yamejitolea kwenye usafirishaji abiria, yapo ambayo yamejitolea kwenye usafirishaji mizigo, yapo ambayo yanajitolea kwenye kuanzisha reli maalum kwa ajili ya utalii katika miundombinu hii ya SGR.
Yes. Ndio, ndio.
Lakini hiyo ipo katika matumizi ya miundombinu kwa maana ya reli, lakini kimsingi kama sekta binafsi kuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukaingia katika mradi huu wa SGR, ikiwemo kuwekeza katika stations zenyewe. Unahitaji maduka, unahitaji mahotel, ma restaurants pale ndani.
Yeah.
Tumeona uwanja wetu wa ndege wa Julius, ukiingia kwenye maduka huwezi ukafananisha na viwanja vingine vya kimataifa. Uwekezaji wetu bado umeendelea kuwa mdogo katika maeneo hayo. Kwa tunaamini katika vituo kama hivi vya SGR, sekta binafsi itawekeza kwenye ma restaurants, au utaweka vituo vya kibenki, utaweka maeneo mbalimbali mule ndani ya recreation areas, sehemu ambazo watu wanaweza wakaenda wakafurahi wakafanya vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
Kwa hilo lipo pia katika vituo hivi, vituo vya SGR. Lakini humu pembezoni pia inapopita SGR kuna uwekezaji ambao unahitajika, kuna uzalishaji ambao unahitajika, kwa sababu ili SGR iweze kulipa, iweze kuwa na tija, inahitaji ipate mzigo wa kutosha.
Yeah. Yes.
Tunaambiwa inabeba takriban tani 10,000
Kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
Yes.
Hayo unaongelea, wazee wanasema takriban magari mangapi? Malori 500. Kwa maana yake ni mzigo huko wapi?
Yes.
Unahitaji umpembezoni, viwanda vizalishwe. Tunahitaji sekta binafsi izalishe hii mizigo ili iweze kuletwa kwenye SGR na ikabebwa na ikapelekwa katika maeneo mbalimbali ambayo inategemewa kufika.
Na kutakuwa na faida gani hasa sasa sekta binafsi ikishiriki kwa ukubwa katika mradi kama huu wa SGR?
Faida kwa maana mbili, faida kwa maana ya serikali, kwa sababu serikali ina maeneo mengine ambayo inahitaji kwenda kuwekeza. Kwa hiyo ukipata sekta binafsi ambayo inaweza ikakupunguzia huo mzigo nayo ikaanza kuwekeza, basi inakuwa ni vizuri kwa upande wa serikali kwenda kuwekeza kwenye maeneo mengine ya kimsingi zaidi. Lakini faida pia kwa upande wa sekta binafsi yenyewe ni kwamba kwanza hii SGR inapokuja kuna sekta binafsi ambayo itatetereka kidogo. Wasafirishaji, sekta binafsi ambayo imejikita kwenye usafirishaji wa mizigo, kwa sababu mizigo yote sasa kama tani zote 10,000 zinaweza zikachukuliwa na reli, ina maana wamiliki wa malori inakuwaje?
Na kupunguza idadi.
Ina maana wamiliki wa mabasi inakuwaje? Sasa hivi basi kwa mfano sijui kama taarifa namba zangu ni sahihi, lakini nadhani kwa mara moja ilivyoanza SGR ilibeba abiria takriban 6,000 wakati inaanza.
Yes.
6,000. Kwa hiyo unaongelea kwa basi la linalochukua abiria 50, ina maana ni mabasi mangapi tayari yalikosa abiria?
Yeah.
Karibia 10 na kitu hivi. 12. I mean, 120.
Zaidi.
120. Hayana abiria. Kwa hiyo sasa kwa maana ya sekta binafsi kuna haja sasa ya kutoka
Na inabeba abiria 1,000 treni ambayo kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja. Sasa you can count hizo trips ambazo imeshaenda sasa hivi.
Yes, yes.
Okay, tuseme kwa wakati mmoja abiria 1,000. Abiria 1,000 ukisema
Na wanasema inakadiriwa kwamba abiria 4,000 wanapanda kila siku, maanake zile si ziko zile awamu awamu.
Ruti tofauti.
good. Kwa kama ni abiria 4,000 ukigawanya kwa basi lenye siti 50 unaongelea mabasi 80 yamekosa abiria.
55.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Labda tuseme tu kwamba abiria wameibuka wapya kwa sababu tu kumekuwa na SGR, lakini ni abiria wale, tunaamini abiria wale wale ambao kwa na trips zile hizo. Kwa mabasi karibia 80 hayana. Kwa hii sio kwamba ni hiwe taarifa mbaya kwa sekta binafsi, Lakini pia ni kuanza
Inaongeza ushindani.
ndio, lakini pia kuanza kufikiria labda kuna haja sasa kuja kuwekeza kwenye hii miundombinu ambayo tunaalikwa kwenda kuwekeza, kuja kuwekeza kwenye kuachana sasa labda na kuwekeza kwenye kuongeza mabasi, uende kwenye matumizi ya
Yes.
Au kuangalia
Kwa sababu
miundombinu.
pia
hata kwa nchi zilizoendelea usafiri wa haya mabasi inakuwa ni moja kati ya wanasema last resort, yani
route tofauti,
Yes, lakini changamoto sasa ni kwamba unakuta mtu tayari na mabasi yake 300.
yeah.
Sasa hivi tunavyoongea kanunua
Ameagiza hivi karibuni.
unaona?
lakini bado kuna fursa katika ruti nyingine ambazo treni inakuwa haijafikiwa,
Sasa kuna fursa huko na huko kuna mabasi pia.
mengine ambayo tayari yapo.
Kwa hiyo unapopeleka tuseme kwenye ruti ambayo tuseme ya Arusha, sasa unakimbia hii ya Morogoro Dodoma, unasema uende ya Arusha, sawa? Unakuta kule Arusha nao kuna mabasi, kwa mnaenda kung'ang'ania abiria wale wale walikuwa Arusha. Kwa bado itaongeza tu tatizo kwa upande mwingine, lakini ni kuchangamkia tu fursa, kuangalia namna gani tutaendelea kuwekeza na sisi kwenye kutumia miundombinu, kwa maana ya tunaruhusiwa kuwekeza kwenye mabehewa ya abiria, kwa tuwekeze huko pia.
Yeah. Yes.
Yeah, labda
Na mnaona pia utaratibu ni rafiki kwa upande huo.
sasa hivi kwa sababu kanuni
Naam.
Yeah.
zimetoka na zilikuwa shirikishi kwenye kuziandaa. Kimsingi ni kuna wakati mwingine mambo lazima yaanze ndo uone wapi panavuja. Lakini kimsingi tunadhani kabla kipindi hiki ambacho mjadala huu umekuwa ndio wa moto, tunadhani kama taasisi ya sekta binafsi tutakutana na shirika la reli pamoja na wadau wetu, tujadili hizi fursa kwa undani, tujadili ili tuweze kupata kama kuna changamoto yoyote tuweze kuipatia majibu mapema kabla watu kuanza kuwekeza. Yeah, na tumeona hayo mambo yakitokea kwenye kwa mfano tulikuwa tuna sheria yetu ya ubia, sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, ambayo nayo lengo lake ni kuchochea ushiriki wa sekta binafsi katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Imefanyiwa maboresho na ilifanyiwa maboresho kwa sababu ushiriki wa sekta binafsi ulikuwa huonekani, na mambo ambayo yalionekana ni kwamba ni kikwazo cha ushiriki wa sekta binafsi katika miradi mbalimbali ya ubia ni ile tuseme ni risk ambayo sekta binafsi wamekuwa wakiiona ukiingia kwenye ubia na serikali, hasa pale ambapo mnaanza kutofautiana na mnatakiwa kwenda kushtakiana na ukashtaki kwenye mamlaka ambazo serikali ina mkono, watu wamekuwa wakiwa na hofu.
Yes.
Kwa hiyo maboresho yamefanyika. Sasa hivi unaweza kwenda kushtaki kwenye mahakama mbalimbali za kimataifa za usuluhishi ambapo kuna serikali hawezi na tumeona serikali katika maeneo mengine akiwajibika kuingia katika Yes.
Ndio. Na sasa hivi kuna kampuni ambayo serikali inalazimika kuilipa.
Yes, yes, yes. Kwa hiyo mambo kama hayo yanahamasisha sekta binafsi kuweza kuja kuwekeza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna baadhi ya maoni tuyasome hapa kabla tujamaliza. Good morning Trumpet. Kwa kweli nimemuelewa sana huyo mtaalamu jinsi anavyoeleza. Ni matumaini yangu kwamba itapendeza tuige jinsi wenzetu wa Kenya wanavyofanya. Ni mimi Makulo kutoka Njombe. Haya Makulo, lakini alinitumia ujumbe hapa Hilda Lawena Nsonda, mzee wa Makongoros kule Chunya, moja kati ya wafanya biashara wa kule Makongoros, anasema bana, sasa naona anasema hapa, naona mmerudi kutoka Dodoma. Kweli dunia kama kijiji. Tuona jana tu tumeenda na SGR.
Mimi sijapanda bado.
Leo tuko hapa. Jana bana tulikuwa kwenye uzinduzi, tumesafiri na rais. Anasema kwamba anatamani sana kupanda SGR. Aya, sawa. Lakini pia kwa maoni mengine ambayo tumetumia, lakini kwa sababu ya muda tuishie hapo. Tunakushukuru sana. Labda kwa kuhitimisha tu, mwanzoni nilikuwa natamani sana kusikia kutoka kwako kuhusu namna ambavyo mimi ni muumini sana wa sekta binafsi.
Ndio.
Natamani kuona na ni muumini sana wa wafanya biashara yani kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ndio.
Mimi jaribu kutafakari sana kwamba kwa nini nchi yetu haitengenezi mamilionea, haitengenezi mabilionea. Lakini kwa ujumla, kwa kuhitimisha hoja yetu ambayo tumekuwa nayo hapa, nini kifanyike kwa ujumla kuifanya sekta binafsi iwe na nguvu? Kwa sababu tutaepusha mengi, tutaepusha tatizo la ajira, tutaepusha umaskini, tutaipunguzia serikali mzigo vile vile.
Kuna kwanza lazima tuiamini sekta binafsi na tuondoe dhana ya kwamba sekta binafsi Ipo kuinyonya hii nchi, si ndio? Tuiamini kwamba iko hapa kuisaidia serikali yetu, kuisaidia hii nchi ili kuweza kufikia yale matamanio ya kitaifa ambayo tunayo. Hiyo ni jambo la msingi sana, ili kila wakati ambapo mnataka kukutana, basi mnakutana mkiwa mna mawazo ya wote kujenga, mawazo ya nchi kupata, na nchi inaweza kupata kwa kushirikiana kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, na ndio tunaweza kutengeneza mabilioni ambayo unasema kwamba nchi ijue tukiweza kumwezesha Goodluck
Yes.
na Goodluck akaweza kupenya katika mataifa mbalimbali, mwisho wa siku Goodluck ataleta nchini kwetu mapato, atatengeneza ajira kwa manufaa ya nchi hii. Kwa lazima tumwamini Goodluck. Lakini hayo yote yanaenda sambamba na baada ya kuamini hivyo, basi kutengeneza mazingira ambayo kweli yatachochea ushiriki wa sekta binafsi kikamilifu katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi ikiwemo hizi sera ambazo tunazisema. Kuna sera kweli zinatakiwa tuziangalie, Kuna haja ya kutambua kabisa hii nchi tunataka tuwe tuna nchi ya uchuuzi ama nchi ya uzalishaji na kufanya biashara ya bidhaa zile ambazo tunazalisha wenyewe. Kwa tuweke mikakati na sera ambazo zitasababisha hilo litokee. Lakini kimsingi ni mimi ni muumini wa, kama wewe unavyosema, ningependa kuiona sekta binafsi sehemu zote ambazo nashiriki kwenye mijadala, naendelea kupigania, na kama taasisi ya sekta binafsi tunaendelea kupigania kuhakikisha sekta binafsi inashiriki kikamilifu katika kila nyanja.
Yes.
Tunaelewa changamoto tulikuwa nayo, lakini bado tunaendelea kusisitiza kwamba sekta binafsi ndio pekee inaweza ikaisaidia nchi kupiga hatua kubwa sana za kimaendeleo. Kwa hiyo ni mifumo yetu tu ya kisera tuendelee kuiboresha. Sisi kama taasisi sekta binafsi tutaendelea kuibua hizo changamoto, tutaendelea kupendekeza, tutaendelea kutoka nje na kuzungumza na wawekezaji kuja ndani kuwekeza na wawekezaji wetu. Lakini kimsingi tunaomba imani, mijadala ambayo tunakuwa nayo, midahalo ambayo serikali inakubali kufanya na mawaziri na Mheshimiwa Rais iendelee, na hatimaye tunategemea hii tume hii ambayo Mheshimiwa Rais ameiunda itatuletea majibu, na sisi kwa mtazamo wetu tunaamini haitakaa kwenye chumba fulani kama ni Ikulu ama kokote, haitajifungia, itakuja kukutana na sisi, na sisi tu, yes, na sisi tuwape maoni yetu.
Haitajifungia, itakuja huku kabisa, na tutawapa maoni yetu na mengine ndo haya ambayo tuko nao hapa kwenye mjadala wetu hapa.
Yes.
Nakushukuru sana Kennedy Rwehumbiza, huyu ni mkurugenzi wa sera na utafiti kutoka taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF, tukijadili namna ambavyo sekta binafsi inaweza kushiriki katika maendeleo ya nchi hasa kwenye miradi mbalimbali ya kimkakati, hasa wakati huu ambao tunazungumza kuhusu mradi mpya wa SGR ambao jana umezinduliwa rasmi na tayari sekta binafsi imekaribishwa kushiriki kikamilifu katika mradi huu.
Nashukuru sana.
Lakini ni katika kipindi hiki ambacho kamati tayari imeundwa, kamati ya Rais, Presidential Committee, ambayo inakwenda kuangalia namna gani ya kuboresha mifumo ya kikodi na mifumo ya kibiashara hapa nchini. Kamati inaona na magwiji kina Professor Florence Luoga, kina Professor Musa Assad, kiongozwa pia na Balozi Ombeni Sefue aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, na magwiji wengine pia nimeona hapo wataalamu wa biashara na masuala ya kodi. Nakushukuru sana Kennedy, karibu tena wakati mwingine, na pia tunaendelea kumtafuta pia mkurugenzi
Asante sana Mkurugenzi Raphael.
Maganga.
Yes, nitamfikishia salamu.
Basi mwambie tuzungumze naye hapa pia kama
Nitamfikishia salamu. Yes, yupo tu kikazi nje ya nchi.
yes,
Yes, na alipenda sana kuwepo. Nadhani akifika tu tuandae tu kipindi tuweze muweze kujadili naye, akawapa mawazo yake mapana sasa kama mkurugenzi.
tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Naam. Maana ndo mwenye maono sasa, mbeba maono wa TPS.
Yes, ndio mwenye maono. Mimi nimeongea kwa uchache sana. Yeye ndio mtaalamu na mwenye maono zaidi ya mambo.
Aya, sasa alikuwa anajiuliza bana kama ndugu yangu yuko nondo namna hii, mkurugenzi yenyewe itakuwaje?
Yes. Mkurugenzi ni balaa zaidi.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nimefurahi pia alivyoniambia kwamba amekuwa na urafiki wa karibu na Betty Omara ambaye pia amekuwa sehemu ya kipindi hiki, mmoja kati ya watangazaji waanzilishi wa Morning Trumpet.
Kabisa. Kabisa.
Nakushukuru sana Kennedy, karibu tena wakati mwingine. Tunakamilisha hivyo na tutarejea kuendelea na mengine muda si mrefu. Kama unafahamu pia leo ni Ijumaa, ni siku ya ibada, kwa hiyo
Niingiza kwenye tai ile.
tunajiandaa andaa. Baada ya hapo pia na mimi nitapata kanzu yangu kwa ajili ya kuelekea masjid.
Okay. Nashukuru sana.
Tarudi muda si mrefu.
Mtuombee sekta binafsi.
Kabisa.
Asante.
Inshallah.